Ramadhani ni mwezi wa baraka na ibada. Wakati huu Waislamu kote duniani wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya ibada. Lakini kuna jambo moja linaloshika akili ya wengi. Wamezoea kufungua kinywa kwa kutumia chai. Je, ni aina gani ya chai ambayo ni sahihi kwa kufungua saumu zao? Afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja atatuelimisha ni aina gani ya chai ambayo tunapaswa kunywa.
Kama nilivyosema kwamba kahawa, jamii ya soda, soda zote zile, au chai, yani chai ile ya chai, ile chai ya majani ya chai. Maana hapa tukizungumzia chai ziko nyingi, eh? Kuna chai ya mchaichai, kuna chai ya tangawizi, kuna chai ya mdalasini. Jamani, sio katika chai hizi. Tukiangalia chai ya mchaichai wenyewe ina virutubisho chungu mzima, ina vitamini za kutosha, ina madini, isipokuwa kitu kimoja tu katika chai hizi. Tukumbuke kwamba hizi spices zetu aina hizi, mfano mchaichai, tangawizi, mdalasini, ambavyo mara nyingi huwa tunatumia kupikia chai, vina sifa ya kushusha pressure. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo, lakini kwa chai hizi hazina shida na zina faida nyingi. Kwa mfano tangawizi inafanya mmeng'enyo uwe mzuri, vile vile inasaidia kuondosha hata kichefuchefu. Kuna wengine akifunga akitumia chakula fulani hajisikii vizuri, anajisikia kutapika, lakini ukitumia tangawizi ile hali kidogo inakuwa afadhali. Au mdalasini, mdalasini nao mzuri, unasaidia hata katika mambo ya flu hizi, Unasaidia hata kwa kiasi fulani kuongeza kiwango cha damu, pia unasaidia mdalasini. Unasaidia katika mfumo mzima wa umeng'enyaji chakula, pia inasaidia. Vile vile mfano kama kina pilipili manga, wengine wanafanya tu chai tangawizi wanatia na pilipili manga. Pilipili manga nayo inasaidia sana katika mwili. Kwanza hii inasaidia hata katika matatizo yale ya kensa, inakuwa inasaidia sana katika kupigana na zile seli ambazo zinaenda kupelekea kupata kensa, inasaidia. Inasaidia vile vile katika kuondosha flu, inflammation. Pengine tunajua kabla hujapata flu unaanza kujisikia uko vizuri, kama koli na kuwasha au pua unahisi kama imezibaziba. Hasa ukitumia hii pilipili manga inasaidia, inaondosha kitu kama kile. Isipokuwa tutumie kwa kiwango.
Ilinde, ithamini na ichunge afya yako. Kwa wale wanaopenda chai, wanatakiwa kuzingatia afya zao. Chai za mitishamba ni chaguo bora. Nura Salum, Joy Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.